Kuna tabia fulani fulani za wanaume, kwa mfano performance katika michezo. Tafiti zimeonyesha kwamba wale ambao wana ratio ndogo zaidi ya urefu wa hivi vidole wanakuwa wana performance nzuri zaidi katika michezo. Ukiachana kwenye michezo, katika masuala ya decision making, kuweza kutake risk, kuweza kufanya maamuzi, imeonekana kwamba wanaume ambao hii ratio ya 2D ya urefu wa kidole cha pili ukagawanya kwa urefu wa kidole cha nne inavyozidi kuwa ndogo, huyo mtu anakuwa ana uwezo mkubwa sana na ana uthubutu wa kutake risk na kufanya maamuzi ambayo watu wengine wanaweza kupata changamoto kidogo katika kuyafanya. Kwa hiyo hawa watu mara nyingi wanakuwa very successful katika maisha. Hiyo sio factor peke yake, kuna factor nyingine nyingi. Hii ni just correlation.